We need to be diligent. We need to be confidential. We want to work together as a team. Jukwaa la Usalama sio baraza ya hapa headquarters na iishie hapa. Ningependa sasa mkitoka hapa, OCS na ACC waende wapange baraza locally huko, work with the team and agree how we are going to work together. Security, why people have sometimes, you know, masked security to be a mysterious thing. There is nothing mysterious about security. Security is me and you. Security starts with the mwananchi. The insecurity also starts with that mwananchi. So in your security meetings, involve mtu ya bodaboda, involve matatu association, involve student leaders, involve mama mboga. Call them for meetings. Kama mnaona mambo ya bodaboda imewasumbua, ita officials yao, mwambie, "Ndugu zangu, tungeweza fanya hii kazi namna gani?" Community policing is a daily, daily habit that we must have as the OCSs with the community. Don't say, tunataka kuona kama community policing inaweza saidia sisi kwa kona pale, lakini mimi ni OCS. Your consistent engagement of the community is what is called community policing. It's nothing else. You can't do this job. You cannot be an OCS, umekuja kujifungia police station, ati umekuja kazi ya askari. Ati umekuwa pale hata hujui, hujawahi enda harusi, mazishi, hujaenda kanisa, hujaenda nini, hutembei in the community. You don't even know people. You don't even know who is the key strategic persons in your community. Devolve the training ikuje regionally. Mkuwe na mikutano, exchange ideas, livestock, hii theft ya livestock, how are you dealing with it in Migori? Mwingine anasema, how are you doing with bandits? How best can we engage this? We will now, after this Jukwaa la Usalama, intensify and institutionalize continuous training so that our police officers are getting new information. That's why we are taking the chiefs and assistant chiefs kupeleka training. And going forward, we also need to regionalize that. Hakuna chief utakuja hapa useme sielewi Housing, ama sielewi SHA, ama sielewi sijui nini, ati funding model. Elewa kwa njia yoyote inayowezekana. Kuwe na course, kuwe na seminar, isikuwe, you must. Tumeelewana? Tafuta njia ya kuelewa. Enda YouTube, sikiza. Sikiza rais akiongea kwa hiyo maneno na ufanye notes. Sikia waziri yenye relevant, andika. Wacha kwenda tu TikTok kucheka peke yako, unacheka kwa jokes. And also YouTube na those places to gain knowledge. Tumeelewana? Na usikubali chief uende mkutano useme, uulizwe swali na mwananchi na useme, "Sielewi hiyo." Kuna machiefs wanaenda baraza wanaambiwa SHA inafanya aje, anasema, "Mimi sielewi sana hii SHA yao, lakini mregister tu." Hiyo attitude kwanza inaonyesha hata hutaki hii kitu, you know? Na wewe ni ofisa ya serikali. Mimi nilikuwa naona wengine hapa wanaandika kwa gazeti ati, oh, Murkomen is encouraging corruption by saying support police officers, mwekee mafuta kwa gari zao. Kwani hiyo ni story? Ni kama some of these watu wanaandika magazeti, they have never interacted with police officer. Is it news that mafuta ya police for the longest inaisha before the end of the month? I mean, it's public knowledge. The allocation we give our police officers ni 450 liters. Alafu polisi akisema mafuta imeisha, unaita yeye corrupt. Tuache ujinga. Let's also be reasonable. Mafuta imeisha, it is 450 liters. What did you want the police officer to say? That niko na mafuta ingine? Hapana. The thing is that the only difference between me and others is that I have faced this problem head on. I have given our police officer opportunity to express these issues openly, to say it to the public, for people to understand, so that they understand that mafuta under the leasing program ends before the end of the month. And I have not also just spoken, we have agreed with Treasury that the allocation per month should move from 450 at least to 650 to start with, to assist our police officers kusonga mbele.
Many of us work from rented offices. Some of them don't look good. That even if you come and then you want to come and visit me in my office or my county commissioner, sometimes I fear taking my boss to come and see where I'm working from. So our request as chiefs and assistant chiefs is that let the government consider us and build for us offices which are representable and they represent the face of the government. Number three, there's this issue of motorcycles. I'm one of the beneficiaries of a motorcycle. I have one, but it is immobile. Why? We were given motorcycles, but maintaining them is very expensive. The type of motorcycles which you are given, to be able to maintain them is really very expensive. And then, because of that, many of them are immobile. They are not assisting us.
Kipsingei Forest. Once these animals have been stolen, they're being hidden there. Some are taken to markets like Kapkatet. Na zikipatikana huko, mwizi ameshikwa, anapelekwa kotini, prosecutor anaandika charge sheet. End of the day, anasema hakuna evidence. Widow huko nyumbani analia na watoto wake. Saa siku hizi sisi chiefs and the security officers tumekuwa nje, wamama wamekuwa, tumekuwa sasa kama umbu. Sisi tuko nje na wamama wako huko ndani. Hata watoto hatuna. Kuna watoto wa kutosha kweli? Yeah, because most of the time our men are outside there wakilindana na hii mifugo.
For you to take a suspect in court, you have to have a government chemist report. So we are forced to release these people on cash bail. And this creates a problem with our fellow Ngao officers. So we want to work harmoniously, where that let a suspect take a plea. If he refuses that he's not the one who was found with chang'aa, then let the chang'aa be taken to government chemistry. Every mfungwa ako na haki yake kikatiba. Every arrested person has a right, right to bail. Mimi nikiachilia huyu mtu na cash bail hapo, maybe chief anaona huyu CS amefinyiwa kitu na hajanifinyia ama hatujafinyiwa.
Another problem we are facing in this area is mobility. You find that in that area of Esise Division, there's only one vehicle plying that area. And the vehicle itself ni ile tumekuwa issued now kama watu ya ASTU. Unakuta the station that is near to me, Manga Police Station, sijui ni miaka 2 sasa hiyo Manga Police Station hakuna gari. Juu gari yao iliharibika, hakuna gari mpaka saa hizi. We have a challenge in our criminal justice system. We have compromised officers there when we take our cases to, like, when we take up our cases to Keroka Law Courts, you find that the prosecutor there is given something, so those cases are not being prosecuted.
Baraza ya kuleta pamoja viongozi kutoka
Cha watu ambao ningependa, maafisa, ningependa kuwa
Interior and Coordination of National Government, our able DIG.
Sasa mnajua, si mnajua training inaendelea? Yeah?
That you prioritize.
We are going to get into another agenda of the day.
Na hapo baadaye ameelezea na ataelezea zaidi. Miti tuliwapatia lengo ya kwamba mpande, sema hapo awali, serikali kuu ilionelea vyema iwe.
Yes, so this is nostalgic for me because
So at least we took them for training na wakasonga. DCC, sasa wewe ni DCC na bado uko kwa division.
Njia ya census, mlikuwa na idadi ya watu 600.
Kwamba kwanza kabisa tunaleta huduma ya kitaifa karibu na nyinyi, na hapo baadaye ameelezea na ataelezea zaidi.
Sio kikao ya kukuja tu na kuongea, tumepata kusuluhisha mambo mengi.
Katiba yetu kuhakikisha ya kwamba tunahusisha kila mwananchi. Tayari zimechapwa kirasmi, lakini hazijazinduliwa.
Hata governance lazima tusikie mtu yule wa chini.
Interior and Coordination of National Government, Our able DIG.
Kamera, lakini hivi ndio kurusia maino.
Sasa si wewe unaniongelesha kutoka kwa
Is Kitutu Masaba, and we have Manda.
Center manager.